Waziri wa ulinzi aliyetimuliwa Ukraine anasema ufisadi mkubwa unazuia kuhitimishwa kwa vita. Waziri wa ulinzi aliyefukuzwa kazi wa Ukraine amekosoa kiwango cha ufisadi nchini humo, akisema kwamba ufisadi uliokita mizizi unazuia kukomeshwa vita na ujenzi mpya wa Ukraine. Mikhailo Fedorov amesema kuwa kwa muundo wa sasa wa serikali ya Ukraine, mchakato wa kufanya maamuzi na kiwango kikubwa cha ufisadi, haiwezekani kukomesha vita kwa ufanisi na kuweka misingi ya ujenzi mpya wa nchi. Waziri wa ulinzi wa Ukraine pia amesema kwamba tatizo hilo haliishii kwa watu maalum, akieleza kuwa mamia ya watu katika serikali ya Ukraine wanahusika katika mitandao ya ufisadi ambayo imekuwa ikipata pesa kutoka kwenye bajeti ya serikali kwa miaka mingi, jambo ambalo limepunguza kesi ya mchakato sahihi wa kufanya maamuzi. Na akizungumzia operesheni ya hivi karibuni ya kupambana na ufisadi nchini Ukraine, Mikhailo Fedorov amesema kwamba mtandao uliopangwa ufisadi pamoja na ushiriki wa wabunge kadhaa wa nchi hiyo na maafisa wa ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ulikuwa miongoni mwa walengwa wa operesheni hiyo. Fedorov alifutwa kazi mwezi uliopita baada ya kukosana na mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine. Lakini nikwambie, Umoja wa Ulaya wao wameahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine na wameitishia Urusi kwa vikwazo zaidi kutokana na uvamizi wake ambao wanasema wanaendelea kufanya, Urusi inaendelea kufanya huko Ukraine. Na Ukraine yeye tarehe 24 Agosti aliadhimisha miaka 35 ya uhuru, lakini kwenye kuadhimisha miaka hiyo 35 ya uhuru bado inaendelea kukabiliwa na mashambulizi makali ya operation maalum ya Urusi ambayo wao wanaita ni uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini pia masharti ya Urusi na utegemezi mkubwa kwa washirika ni moja pia changamoto, na Kiev inasema inataka amani lakini si kwa kusalimisha ardhi yake. Nikwambia, akiwa amesimama mbele ya kanisa la Mtakatifu Michael mjini Kiev, huku nyuma yake kukiwa na vifaru vya Urusi vilivyoteketezwa vitani, Volodymyr ZELENSKY ambaye ni rais wa Ukraine alisema Ukraine haitakubali masharti yanayofanana na kujisalimisha. Na mnukuu, anasema Ukraine inataka kabisa amani lakini haiko tayari kujisalimisha tu, ZELENSKY alisema kwenye hotuba yake siku ya uhuru. Sherehe hizo zimefanyika wakati viongozi wa Ulaya wakikusanyika Kiev kuonyesha mshikamano na Ukraine, na miongoni mwao ni Waziri Mkuu wa Uingereza Andy Burnham alifika, Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa, Rais wa Moldova Maia Sandu na viongozi wa Luxembourg na Estonia nao pia walifika. Nikwambie, mgogoro mkubwa ulianza mwaka 2014 baada ya maandamano ya wananchi kumwondoa madarakani Rais Viktor Yanukovych ambaye alikuwa amesitisha mpango wa kuimarisha uhusiano wa Umoja wa Ulaya. Urusi ikateka na kuiunganisha Crimea kwenye eneo lake, hatua ambayo Ukraine na sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa zinaona kuwa ni kinyume cha sheria. Na wakati huo huo, waasi wanaoungwa mkono na Moscow waliteka maeneo ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine. Makubaliano ya Minsk yalijaribu kusimamisha mapigano kwenye eneo la Donbas, lakini hayakuleta suluhisho la kudumu, na Urusi na Ukraine waliendelea kutuhumiana kwa kukiuka makubaliano hayo. Februari 24, 2022, Rais Vladimir Putin alianzisha uvamizi kamili wa Ukraine, na Moscow ilitarajia kuishinda Kiev kwa muda mfupi, kuiondoa serikali ya ZELENSKY na kuiweka Ukraine chini ya ushawishi wake. Majeshi ya Urusi yameendeleza vita dhidi ya Ukraine. Na baada ya miaka 4.5 ya vita, Urusi kumbuka inadhibiti eneo kubwa sana la ardhi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na rasi ya Crimea na sehemu kubwa ya mikoa Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia na Kherson. Na Moscow inataka Ukraine ikubali kupoteza maeneo hayo na kuondoa wanajeshi wake katika baki ya Donetsk ambayo bado haijachukuliwa na Urusi, na pia inataka Ukraine iachane na matarajio ya kujiunga na NATO na kupunguza uwezo wake wa kijeshi. Na maadhimisho ya mwaka huu kwa Ukraine yameonyesha hali tata ambayo Ukraine imejikuta ndani yake. Nchi hiyo inapigania haki yake kujiamulia mustakabali wake, lakini uwezo wa kuendelea na mapambano unategemea kwa kiasi kikubwa silaha, fedha na maamuzi ya nchi nyingine. Na bila makombora Patriot, miji yake iko wazi kwa mashambulizi ya ballistic, na bila msaada wa kifedha wa Ulaya na Marekani itakuwa vigumu kuendesha jeshi, kununua silaha na kurekebisha miundombinu iliyoharibiwa. Kwa hiyo Ukraine inasema utegemezi huo hauondoi haki yake ya kuamua masharti ya amani. Kiev inaamini makubaliano yanayolazimisha taifa hilo kusalimia eneo yake inaweza kusimamisha mapigano kwa muda, lakini si kuondoa tishio kutoka Urusi.
Na nikwambie, Uingereza imeunga mkono mpango wa kuzalisha silaha nchini Ukraine, ikiwemo makombora ya masafa marefu kwa ushirikiano na Ufaransa, na Urusi imepinga hatua hiyo na kuishutumu London kwa kushiriki moja kwa moja kwenye mzozo huo. Na wakati mapigano yakiendelea, pande zote mbili zimeendelea kushambuliana kwa droni na makombora, huku raia wakiendelea kupoteza maisha na miundombinu kuharibiwa. Sasa kama umekuwa ukijiuliza kwa nini Ukraine haifanyi uchaguzi, ZELENSKY ambaye amekuwa akishutumiwa kwamba ana nia ya kuendelea kubaki madarakani kwa muda mrefu zaidi, yeye mwenyewe ameamua kuzungumza. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema kwamba itakuwa hatari sana kwa nchi hiyo kufanya uchaguzi wakati inapambana na uvamizi wa Urusi. Na alisema hayo baada ya wito waziri wake wa zamani wa ulinzi wa kumtaka aandae uchaguzi. Na Ukraine imesimamisha uchaguzi chini ya sheria za kijeshi, hatua ambayo bado inaungwa mkono na idadi ya watu, huku nchi hiyo pia ikilenga kupambana na vikosi vya Urusi. Rais huyo mwenye umri wa miaka 48 amesema kuwa ikiwa wa Ukraine wanataka kuiangamiza nchi, basi wanaweza kuelekea upande wa uchaguzi wakati huu wa vita. Msukosuko wa hivi karibuni kabisa ulisababisha maelfu ya watu kuandamana mitaani baada ya ZELENSKY kumfuta kazi waziri wake wa ulinzi Mikhail Fedorov. Na Fedorov alitoa wito wa kushangaza wa kutafuta njia ya kupanga uchaguzi, lakini bila kutoa ratiba mchakato huo, na kuwafanya hata baadhi ya wafuasi wake kujitenga naye. Na wataalamu wametaja vikwazo vingi, ikiwa ni pamoja na jinsi wanajeshi mamilioni ya wakimbizi wa Ukraine, watu kutoka maeneo yaliyokaliwa wanavyoweza kupiga kura, pamoja na vitisho vya taarifa potofu kutoka Urusi. Waziri huyo zamani alikuwa muungaji mkono mkubwa wa mkakati wa vita vya droni ambao umetawala vita vya nchi hiyo na Urusi, na alikuwa akishinikiza mageuzi ya kijeshi, lakini alipingana na uongozi wa kijeshi na mbinu yao kali ya kiutendaji. Vilevile Ukraine inapoteza nafasi yake hatua kwa hatua dhidi ya Urusi kwenye uwanja wa vita. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Ukraine Mikhail Fedorov anasema, nadhani hiyo sasa ndiyo hatua muhimu itakayoamua njia yetu ya baadaye, lakini inaonekana kwamba tunapoteza polepole katika mzozo. Waziri huyo zamani alisisitiza kwamba nchi hiyo inahitaji haraka kutafuta njia ya kumaliza mzozo huo mara moja. Wakati huo huo, alisema Ukraine inakabiliwa na kutoweza kubuni, ufisadi uliojikita na upendeleo na ukosefu wa uhuru wa kisiasa katika taasisi za serikali. Na hayo yakiendelea, mabaki mengi ya Orthodox yaliyoibiwa yanaweza kutumiwa na Kiev kufadhili vifaa vya silaha kutoka nchi za Magharibi. Mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwa ushirikiano wa kimataifa kwenye kuhakikisha uhuru wa dini Mikhail Melak anafichua wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Ila pia Ukraine imekubaliana na nchi ambayo haijatajwa jina kuhusu uwasilishaji wa idadi ndogo ya makombora kwa ajili ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot. Volodymyr ZELENSKY anasema, nikimnukuu, anasema, sitasema kutoka nchi gani, lakini tumepokea uthibitisho wa uwasilishaji ujao wa mifumo kadhaa ya ulinzi wa anga ya Crotale na makombora yake. Pia tumepokea makombora ya AIM ambayo ni muhimu sana kwetu, na kusema kweli idadi ndogo ya makombora ya Patriot, siwezi kusema haswa ni mangapi, lakini ni idadi ndogo, tunahitaji zaidi, aliwaambia waandishi wa habari wa Ukraine kama ilivyonukuliwa na shirika la Union. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alikiri kwamba kufuatia mazungumzo yake na nchi washirika, Berlin haijapokea ahadi thabiti kuhusu mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga kwa ajili ya Ukraine. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Ujerumani, Kiev inahitaji mifumo na zana zaidi za ulinzi wa anga pamoja na usaidizi zaidi katika suala la umeme, maji na usambazaji wa joto. Tatizo la ulinzi wa anga ni kubwa sana kwa Ukraine, alisema. Tume ya Ulaya bado haijaidhinisha Kiev kutumia fedha kutoka kwenye mpango wa ufadhili wa kijeshi euro bilioni 90 wa AU ambao unaamuru ununuzi wa silaha kwa ajili ya shughuli za mapigano dhidi ya Urusi kutoka kwa makampuni ya ulinzi ya Ulaya kununua mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot kutoka Marekani. Msemaji wa tume ya Ulaya Balazs Ujvar anasema. Alipoulizwa na mwandishi wa habari wa Ukraine kama Kiev inaweza kutumia sehemu ya mwisho ya euro bilioni 6.1 chini ya mpango huo uliotolewa na umoja huo wa Ulaya kupitia tume hiyo mnamo Agosti 24 kwa ununuzi wa haraka wa makombora Patriot kutoka Marekani, alisema hii ni mara ya kwanza chini ya kifurushi cha euro bilioni 90 kwamba tunaidhinisha uwezo wa kimsingi wa kupambana na mashambulizi, lakini pia ni kuhusu makombora, risasi na rada. Na kuhusu swali lako, hatuwezi kutoa maoni kuhusu maelezo ya ratiba za bidhaa hizo ni, lakini ninachoweza kusema ni kwamba katika raundi hii hakuna udhalilishaji.
Inaaminika kwamba vifaa husika vya kijeshi vinazalishwa ama katika AU au Ukraine. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa mashambulizi dhidi ya wakazi wa eneo ambayo vita vinaendelea kupiganwa na miundombinu ya raia, huku mgogoro wa Ukraine ukiendelea kupamba moto. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric anasema, na Dujarric alizungumzia kuhusu shambulio la Ukraine kwenye mkoa wa Krasnodar wa Urusi, akiongeza kuwa mashambulizi dhidi ya raia, miundombinu ya raia yanakiuka sheria za kimataifa za kibinadamu popote yanapotokea. Na msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov ameita uvumi feki kuhusu madai ya uhamasishaji wa kijeshi nchini Urusi, na akasema ni ulaghai wa magazeti unaosambazwa kimaksudi na serikali ya Ukraine. Anasema unajua, mamlaka ya Ukraine wanaeneza yote hayo. Kwa kawaida utawala wa Kiev unajaribu kudhoofisha kiitikadi hali katika nchi yetu. Hizi zote ni ulaghai wa magazeti uliopandwa kimakusudi kwenye vyombo vya habari. Mapema Volodymyr Zelensky alidai kwamba mamlaka ya Urusi ingetangaza uhamasishaji mpya msimu huu wa vuli, na vyombo vya habari vya Ukraine pia vilisambaza uvumi huo, lakini inaonekana haikupewa sana nafasi kubwa. Shukran kwa Baba wa Kivita.